Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days. Tuko 19?
09.
1909. Si tumesema tutumie mbinu ya time and place.
Yes.
Basi tuende hivyo. Anasema hivi. Yes. 3SM page 26 paragraph 5. Ukisoma hiyo kitabu pale chini imeandikwa May 30th 1909.
09.
Sikia vile anasema. Amen? Amen. Yes. 3SM page. Nimesema page?
26.
Paragraph 5. Inasema hivi. Some have advanced the thought. Kuna wengine wamefikiria that as we near the close of time, as we near the close of every child of God will act independently of any religious organization. But I have been instructed by the Lord that in this work there is no such thing as every man being independent. Shika hiyo.
Tafsiri.
Umeona? Tutafsiri.
Huwa unatafsiri kile unasoma.
Wacha tutafsiri. 1909. Some have advanced the thought. Wengine wetu wamekuwa na nini?
Mawazo.
Wazo hili. Wamefikiria na wamekuwa na dhana kama hii. That as we near the close of time, near, see as we have reached. Unajua near. As we near the close of time, eh? Maana unajua Sunday law ikiwekwa, time of trouble ikianza, hiyo ni mambo mengine tofauti nitakuja kuzungumza. Maana hiyo ni trouble imeingia duniani. Tuko pamoja? Lakini as we near the time, hapa wakati ambapo Ufunuo 16:13 inafanya kazi, wakati wanaungana dunia, watu wa Mungu hapa lazima we should give a united front to the world. Unanipata mzee? Some have advanced the thought that as we near the close of time, wengine wamedhania na wamefikiria kwamba tunapofanya nini?
Karibia mwisho.
Tunapokaribia mwisho, kila mtoto wa Mungu afanye kazi kivyake, of independently of any religious organization, afanye kazi kivyake bila kuzingatia mpangilio wowote.
Wowote.
But I have been instructed, lakini Mungu amenishauri. Yaani instruct ni kufanya nini? Ameniagiza. Amenionyesha, si kunionyesha.
Ameniagiza.
Amenielekeza by the Lord that in this work there is no such thing as every man being independent.
Independent.
Hakuna kitu kama hicho. The stars of heaven, nyota za mbingu, are all under law, each influencing the other to do the will of God. Hata nyota za mbinguni zote ziko pamoja na zinafanya mapenzi ya Mungu zikilingana na sheria fulani Mungu ameweka.
Amina.
Tuko mwaka gani hiyo?
1909.
Lakini kabla tujaendaenda, si turudi nyuma tuangalie ma quotations zingine kama za Capernaum, thou shall be brought down to hell. Lazima turudi huko, hiyo lazima tusome. Na Desire of Ages ile niliwacha, na ingine wacha nione kama nilizisave. Hebu soma Isaiah chapter 4. Wacha tuangalie, maana sipendangi kukaa sana kwa spirit of prophecy, maana inaleta mambo mengi. Nataka pia tunaangalia Biblia. Alafu ndio tutakuja tuangalie hapa. Kumbuka hii ni kazi inayofanyika duniani kutoka 1844 mpaka Sunday Law. Kutoka 1844 mpaka Sunday Law, hiyo kipindi apostasy imekuwa nyingi. Watu wameasi, watu wameingiliana mambo ya Babeli, si ndio? Tutafanyeje? Tumeona quotation 1906, Dada White anasema God is at the head of the work.
Work.
Anafanya nini hapo? Kuna quotations nyingi sana. Dada White anasema, wacha nitasema hiyo. Haya, soma Isaiah chapter 4, soma verse 2 na 3 na 4.
2. Siku ya chipukizi la Bwana litakuwa zuri, lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Hii. Ehe. Ehe. Ehe.
Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni, Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu.
Rudia hapo. Unaona, hao ni manabii wa Biblia. Wanasema kila aliyebaki katika
Yerusalemu na ako hai
na ako hai, maana jina lake limeandikwa, wataitwa mtakatifu.
kiroho.
Unaona, ukianza kuangalia the prophets of the Bible, hakuna yule mwenye alisema yule aliyetoka katika Jerusalem. Hautapata maandiko kama hayo ndani ya Biblia, unfortunately. But maandiko yote yanasema wale waliosalia wapi?
Yerusalemu.
Because kazi ya Mungu ni kupurify God's people. Purification. Wale waliosalia. Okay? Haya, tuendelee. Quotation. Tunarudi nyuma kidogo. Wapi hii? Jana tumeona na nilipatia na assignment, sijui kama answer imekuja. Hatuna quotation yoyote katika Spirit of Prophecy inayosema the Seventh Day Adventist Church is Babylon or will ever be Babylon. But quotations tutapata zinasema they will play a harlot. He may become a sister to Babylon. Hizo tutapata. Lakini direct quotation anasema the church will be Babylon. Hiyo utapata. Na ndiyo sababu lazima tukue very careful hapo. Kwa maana ndani ya kanisa la Mungu kutoka General Conference mpaka chini kuna watu waaminifu wako tu. Kuna watu wamejitolea, kuna watu wanaomba, kuna watu wanasoma spirit of prophecy, kuna watu wako na azma ya kuhubiri. Au tutawaweka wapi? Amen.
Amen.
Haya, tutoe quotation basi. Tunasoma ndio hii. Selected Messages. Alafu tunaangalia dates, ndio? Selected Messages book 1 1 SM. Selected Messages book 1. Ni book 2 page 66. Hii imeandikwa 1901. Hii ni 1888, 89, 90, 1901. 4 years after Minneapolis. Sawa? 4 years after Minneapolis. Watu wakaanza kusema kanisa ime reject. Alafu tutakuja kudefine kanisa ni nini. Nikimaliza hapa nakuja kuidentify ama kudefine organization na kanisa. Kwanza nitaanza na organization. Hiyo ni 1846. Spirit of Prophecy inaposema organization maana yake nini? Na usisahau Dada White anasema we should not unify with those who are
Departing from faith.
Departing
from the faith and giving heed to seducing spirits and the doctrines of
Devils.
devils.
haitupasi. Hiyo weka kwa akili. Hiyo amekataa, haitupasi. Anasema 1901, God is leading out a people. Paragraph 1 na paragraph 2. God is leading out a people. He has a chosen people. A church on the earth whom he has made the depositaries of his law. Amewapatia amri zake, kanisa lake. He has committed to them sacred trusts and eternal truth to be given to the world. He would reprove and correct them. The message to the Laodiceans is applicable to Seventh-day Adventists who have had great light and have walked in the light. It is those who have made great profession. Ni wale ambao Mungu amewapatia nuru ya ajabu, nuru kubwa, na wakatangaza ya kwamba wao wako na kweli nyingi, but have not kept in step with their leader. Hao ndio wanaitwa Laodicea.
That will be spewed out, ndio watakaotemwa of his mouth unless they repent. The message ati nini?
Message.
To pronounce the Seventh Day Adventist Church as Babylon and call the people of God out of her. Ujumbe kama huo wa kusema watu watoke does not come from any heavenly messenger or any human agent inspired by the Spirit of God. Sasa itabidi tujiulize maswali. Ikiwa yeye ndiyo hakuwahi kusema hivyo, wewe utasemaje? Mimi nitaanza kusemaje? Si hapo itakuwa kidogo, itakuwa mtihani pande yangu. Yeye hakuwahi kusema. Naona? Hakuwahi sema. Na anasema yeyote mwenye atasema hivyo, he is not directed by any heavenly.
Message.
Kwa hivyo ni messenger yupi anamdirect basi?
Devil, Shetani.
Shetani, ni Satani.
Unajua si lazima tuseme, lakini si tayari kila mmoja anaweza kujijazia.
Yeah.
Maana sio any heavenly messenger. Haya, tupige hatua basi katika study yetu. Turudi hapa. Hiyo ni 1901 anafanya hiyo statement. 1905 tumeona statements. 1909 date yetu ya mwisho ni gani?
1909.
1909.
Amesema aje 1909?
Don't take the word.
Ndio hii.
Pan.
Hebu soma ya 1909.
Some have advanced the thought.
Ndio hiyo thought eh. Maana aliona kuna hatari. Especially after 1888. Unajua hapa dunia ingekuwa imeisha by 1892, hatungekuwa kama watu wangekubali ujumbe huu. Kwa pamoja. Sasa kitu ambacho kinafanyika kutoka hapa mpaka hapa mpaka Sunday law hapa. Mark of the Beast. Hii ni kipindi gani hii? Hii ni kipindi ambacho watu wa Mungu wana unify. There is both unity and separation, unity and separation. Hii lazima ifanyike hapa. Na unity inafanyika aje? Ezekiel 37. Tuanzie pale. Na ujue wakati huyu mjumbe wa nne, the fourth messenger, atakapoanza kuingia, tutaona both unity and separation lazima zifanyike. Because bone must be united with bone. Birds of the same feathers will flock together.
Together.
Hivyo ndio kutakuwa. Mtu asikudanganye. Hatuwezi kwenda kuhubiri na mtu anakula nyama, ati yeye anahubiri ati amekataa reform, atahubiri nini? Kila mara nikisimama kwa pulpit si atakuwa ni yeye anagongwa. Si atafute wale wanakula nyama kama yeye wakahubiri na yeye. Inaitwa unity and separation in our ranks.
Na akiwa tengeneza Biblia.
Hataki. Utashinda hapo ukimwambia tengeneza tengeneza, si yako na ajenda yake. Wachana na yeye, tafuta wale ambao mnasikizana, si muende muhubiri. Inaitwa unity and separation zitakuwa. Kuna wale hawatawahi hubiri pamoja tena, kuna wale watahubiri pamoja. Kulingana na vile unabii unatushauri.
Sasa watatoka katika hiyo nini? Kwani hao watahubiri watatoka ndani ya hiyo?
Hawezi kutoka ndani. Watoke kwa nini?
Ninajua nafikiria kutokana na hiyo boat ni kama vile kanisa tu.
Ndio.
Is it so?
Na unajua boats zinakuanga na life savers, hizi boats ndogo ndogo. Haya, watoke aje? Na unajua iko katikati ya bahari, watatoka aje? Na bahari unajua ni watu, ulimwengu. Watatoka waende aje? Wakimbilie huko, wataenda aje?
Watahubiri wakiwa huko tu.
Ehe.
Watakuwa huko kwa jina ya hiyo boti ama watakuwa
Haya, umeleta point nzuri.
ningependa watakaa kwa hiyo jina ama ni mienendo?
Sasa swali ni hii. Wacha turudi hapa.
Ningependa tu.
Barikiwa sana. Unaona hapa? Wakati Mungu anafanya organized church, anaposimamisha kanisa lake. Tuko pamoja? Si anaiorganize?
Yeah.
Si inakuwa na watu wachache, watu 50 ndio walianzisha, inaenda inakuwa 1846 inakuwa organized, sawa eh? Hiyo ni mpangilio Mungu ndiye na ni kulingana na Wakorinto wa kwanza, Waefeso 4, Wakorinto wa kwanza 12:28.
Alileta.
Hebu soma tusikie. 1 Corinthians chapter 12 verse 28. Alafu niwaulize katika spirit of prophecy, Dada White alionyeshwa ni jina gani inafaa watu wa Mungu?
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Moja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Tulia. Mungu ameweka katika kanisa maongozi. Hiyo ndio nilitaka uangalie. Kiingereza inasema government. Unajua kanisa iko na government, serikali yake. Ndio unaona. Sijui kama unanipata. Iko na government. Hiyo haiwezi kupingana na Biblia, the Bible. Unless tufike kipindi cha Waldenses hapa. Unaona time of trouble ikianza duniani. Hiyo unaita organization hiyo hiyo. Kwani tutaabudu hapa?
Hakuna.
Nani atakuja kuitisha hapa zaka na sadaka hapa?
Hakuna.
Kunayo?
Hakuna.
Ndio sababu nataka nikuwekee hizo kwa perspective organization kutoka 1846 mpaka Image of the Beast.
Image of the beast.
Ma
Hapa ikiwekwa mark of the beast ya kwanza inakufa, inaitwa organization. Hiyo lazima ikufe, haiwezi kukua tena.
Sasa mtumishi hapo, inaonekana sasa hapo ndio kukanganyikiwa kunakuja kwa wingi, ya kwamba tuseme kwa mfano,
Yes. Alafu nisaidiwe maji ikiwezekana.
tuseme hivi ya kwamba kuna katika kanisa kuna baadhi ya watu ambao wamekubali ama wamefuata roho ya unabii na Biblia vile ambavyo inavyowashauri. Na kipindi ambacho tunaendelea kuishi ni kipindi ambacho kama vile tulisoma jana, viongozi wengi watachukua msimamo tofauti na Nehemia.
Exactly.
Na tayari wameanza kuchukua huo msimamo. Yaani kazi yao ile kubwa sasa ni kupiga nini? Ni kupiga ujumbe wa kweli na kupiga wajumbe wa kweli.
Kabisa. Naam.
Sasa tunapokuwa katikati yao, kuna watu ambao wataona wale ambao wanaopigwa ndio wameasi kwa sababu wamekataa nini?
Ehe.
Wamekataa utaratibu. Na utaratibu wanaoangalia, hawaangalii utaratibu kwa misingi ya Biblia, lakini wanaangalia utaratibu kulingana na viongozi. Kwa sababu viongozi wenyewe hawapigani. Watu hawaoni viongozi wenyewe wakifanya nini? Wakipigana.
Wakipigana.
Lakini tukikuja kwa kanisa, wale ambao wanaopigana, wanaoonekana kama wanapigana na kanisa ni wale wamesimamia nini?
Kweli.
Ni wale wamesimamia kweli. Sasa unaona hapo watu wanakanganyika, ndio maana wengine wanaona sasa hapa hakuna uhuru. Hawa viongozi ndio wanaongoza kanisa, wamepoteza watu na sina uhuru wa kuelezea watu ukweli.
Haya.
Sasa anajitenga.
Hata mimi nilikuwa nimesumbuka sana na hiyo vile unasema, eh?
Na hapo daktari, hiyo ni swali moja nikiongezea hivi.
Daktari, sawa.
Kuna vile umesema about the government. Na tunajua the government ni hiyo ofisi ya hiyo ofisi ndio inaitwa government.
Serikali.
Hao wako huko juu.
Serikali.
Serikali yenyewe ni hao wanatuongoza katika kanisa letu.
Na si kila mtu, nitakutolea statement.
Eh?
Sio wote.
Sio wote.
Sio wote.
Lakini katika 4T 210
Hiyo ndio nilikuwa nakuja hapo saa hii.
sawa sawa.
Haya, tu 10 paragraph 1 ifunguliwe. Yes.
Paragraph 4.
Paragraph 4, yes.
Yes.
Nataka mnipatie time ni react kwa hii ndio nisikuwe na maswali mengi, moja inipotee, ni point ile ilikuwa. Nikishamaliza tuta react kwa ile alafu ndio ulize swali alafu ndio tupatie huyu. Kwa na hiyo mpangilio. Jana tulisoma quotation inasema we have been inclined to think. Nakumbuka? That where there are no faithful ministers there cannot be true.
Not true minister.
Christians.
Si hata leo watu wanafikiria hivyo.
Yeah.
Ah, hiyo makanisa ya CKC ai. Kwa yote imekwisha kabisa, hakuna ukweli huo. Kwani si ndio tunasema hata sasa hivi?
Unaona?
Si kuna wale wanasema hiyo si kweli.
Eh.
Huko kuna watu wa Mungu waaminifu na hatuwezi kurule out hivyo, hiyo ni uongo. Mjue hivyo. Na akasema where there are faithful unfaithful shepherds, Mungu atafanyeje?
Mwenyewe.
God will take charge.
Take charge.
Nanipata? Sasa hii ukisafiri uende Amerika, Amerika si kama Kenya. Unajua Kenya ndio tumekaliwa kaliwa sana, ni vile tumeona Mungu anafungua fungua njia kidogo. Marekani huko ni watu wanafanya kazi ya Mungu. Kuna conferences ambazo ziko na ukweli, zimekubali kweli na zimepinga mambo ya women ordination, Kuna a whole conference wamekataa. Hii conference yetu mujue, mkikuja hapa hatutaki hii mambo 1, 2, 3 na 4. Sisi tumekubali the three angels messages na tumekubali kuendelea na tutapata conference kama hizo nyingi.
Kazi.
Na in the same United States tutapata conference moja. Hawajali. Kwa hivyo kuna conferences ambazo zingine zimekubali, zingine zimekataa. Nominal Adventists na zingine they are true Adventist churches, ziko na watu wa Mungu wa kweli. Nanipata? So ndio naona kuanzia nchi ya Marekani, mtu akiingia Marekani hivi lazima uchague ni wapi unaenda, uingie kanisa yote. Unaangalia conferences ambazo ziko na kweli, zimekubaliana na the truth of the first, second and third angel. Okay? Na kuna watu wengi wanahubiri ujumbe wa kweli, ukimwangalia hivi anahubiri kabisa. Wako wengi, naweza kukutajia, wako kwa conferences ambazo ziko na wachungaji waliokubali ukweli. Hatuwezi kusema hao si watu wa Mungu, useme hao ni Babylon, wamekataa, wanapigana, wamekataa misalaba, wamekataa women ordination, wako ni vile projector hakuna ningekuonyesha. Wamekataa hiyo vitu yote, na wao wanafanya makambi zao, wanafundisha kweli. Lakini kuna conferences zingine wako hivyo tu, wamekubaliana na mambo mengine ya uongo. Ndio unaona hata General Conference kuna sauti mbili. Kuna sauti ya watu wanaoleta agenda za kweli, na kuna sauti unasikia zinaleta hata hii mambo ya women ordination ilikuwa ipitishwe, si watu walikataa? Wale walikataa ni watu wa shetani.
Hapana.
Eh? Tunaweza sema ni watu wa shetani maana walikataa.
Hapana, lakini ukiwa unasema hivyo, tukisema about the Babylon, hata hao wengine wa Jumapili wasiitwe Babylon kwa maana kuna wenzetu wako huko kutokana na Biblia. Biblia inasema kuna wale bandu hawayapata huu ujumbe na ujue ya kwamba tunawaita Babylon. Babylon, tutawaita Babylon.
Nani anawaitanga hivyo?
Hata eh?
Umefanya makosa sana.
Eh. Ni swali tu nataka kujua.
Usiite watu wa Jumapili. Sikiliza.
Uh-huh.
Kama umekuwa ukifanya hivyo ni makosa. Watu wa Jumapili usiwaite Babylon.
Yes.
Ni hiyo system walio ndani au ni watu wa Mungu kwa kweli.
Ni watu wa Mungu.
Unaona hizo system wanaenda ndio Babylon.
Ndio Babylon.
Hiyo system.
Lakini si
Wacha niweke tofauti.
Eh.
The system is Babylon, but we have God's people in those systems.
Amen. Hapo.
Umeshika? Sasa ukikuja Adventism, is Adventism Babylon?
No.
No.
Wanaitwa peculiar, hawa ni wa peculiar.
Exactly.
Ni Israelites.
Exactly. So Adventism as a system haiwezi kuwa Babylon because of the truth Mungu ametupatia.
Israeli.
Foundational truths. Na hiyo ndio inatengeneza organization.
Amen.
Kwanza turudi nyuma, Selected Messages book 1. Turudi
Ulikuwa umetoa Ezekieli 37.
37, unajua akili inaenda sana. Utanikumbusha, ngoja kidogo nirudi. Selected Messages book 1, ile yetu ya kawaida 204, The Enemy of Souls. Alafu mniambie imeandikwa mwaka gani? Tuko hapa. Na kama uko very clear, kama kuna kitu itafanya Waadventista wengi tupotee ni kwa sababu ya kufuata winds of doctrines. Haya, mnasemaje? Sio nje, miongoni mwetu tu. Okay, haya. Hai. Hiyo itafanya watu wengi wetu tupotee.
Brother, unajua
Kwa sababu ya kutokufanya nini? Kusoma time and place.
Place.
Itafanya
to be considered.
tufanye wrong conclusions. Itaweza fanya kwa haraka.
Kama mimi brother, naweza kuwa nimepotea. Kwa maana mimi naweza kuwa nilitoka huko, lakini by myself I'm still SDA. Eh? Naweza kuwa ni spiritually, lakini sio registered jina kwa government. Naweza kuwa nafanya kazi SDA, lakini wakihitaji hiyo jina kwangu naweza hata fungwa, kwa maana I'm not registered there
In the government.
in the government.
Ukisema register government,
Ningependa udifferentiate hapo, kwa maana tunajua
namaanisha nini?
He is not in any organization. That's mean.
Oh, government ama ya kanisa?
Anasema
Oh, serikali ya kanisa. Oh.
ya serikali ya kanisa. What do you mean? Usiweke vibaya, usiweke vibaya, serikali.
The government ile tumetaja ya Wakorintho wa kwanza.
Yes, kwa maana Wakati tunahubiri,
Weka vizuri wasieleweke.
Haya, munipatie nafasi nifundishe.
Wakati tunahubiri ni lazima useme wewe ni wa kutoka wapi.
Yes. Oh.
Unasikia? Sasa tunajua kanisa hili letu kuna jina lile tunatembea nalo. Umesikia hapo?
Tuchukulie hapo.
Eh?
Tuchukulie hapo. Wakati after wale watu 50 walikubaliana kweli wakagundua the Sabbath.
Waliitwa SDA.
Subiri, Dada White alionyeshwa ni jina gani wamepatiwa watu wa Mungu.
SDA.
Sema in full.
Seventh Day Adventist.
Seventh Day Adventist. Kuna kitu kingine iliongozwa hapo?
Hakuna.
Sasa wakati miaka zinaenda, unaona watu wanajitenga huku, unaona mtu anatoka, unaona anaongeza kajina, unaona? Inakuwaje hapo?
Hapo wanaongezea jina lingine.
Si unaona?
Ni mbaya.
Haya. Basi wacha turudi kwa organization. Tuchukulie hapo Selected Messages book 1. Kuna quotation sijasoma Capernaum na Desire of Ages. Kwa hivyo naona ikiendaenda hivi sitaki kukosa kusoma. Maana ni muhimu. Na sijamaliza hii subject na msinichukulie vibaya.
Sawa.
Msinichukulie vibaya maana sijamaliza kupresent kitu na present. Hujaelewa mimi niko pande gani.
Amen.
Unanipata? Unanielewa lakini? Msinichukulie njia tofauti. Soma hiyo Selected Messages 204. Inakuwa paragraph, the enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place amongst
Seventh Day Adventists.
In this reformation,
This prevention will take place.
In this reformation, and engage in a process of Hiyo lazima tuanze, maana hiyo ilianza kufanyika.
Reorganization.
Kulikuwa na kitu kimeanza, shetani ameleta inaitwa
Reorganization.
Selected Message re. Kwa hivyo lazima turudi kwa original organization ile Mungu aliweka. Ndio tujue shetani ameleta re. Hiyo re ni gani? Kwa pamoja? Haya, isomwe.
204 paragraph.
Si usome. And engage in the process of reorganization. Were this reformation to take place, what would result? Number one, the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church will be Discarded.
discarded.
Number two, books of a new order will be written. Number three, a system of intellectual philosophy will be introduced. Number four,
The founders of this system
would go into the cities and do a Wonderful work.
wonderful work.
The Sabbath, of course, will be regarded lightly.
As also the God who created.
Who created it, eh? Alafu inasema nini?
Nothing
would be allowed to stand in the way of this
new movement.
new Kutoka 1844 kuna mahali hapa shetani ataleta kitu kinaitwa
new movement.
Hii lazima tujue. Shetani ataleta hiyo. Unajua nisiposema nitaonekana kana kwamba ninafunikia vitu. Tukubalianeni, shetani atajaribu, ataleta new movement. Italetwa. Na hiyo new movement itakuwa na nini? A system of intellectual philosophy. Itakuwa na nini? Books of a new order. Itakuwa na nini? Kuna vitu hapo.
Truth yetu itakuwa discarded.
Our religion would be Changed.
changed.
Sawa eh?
Yes.
Number 3 hapo. The principles of that God in his wisdom has given to the remnant church will be Discarded.
truth discarded.
Sasa hizi ndio vitu zinajengwa na zinafanya kanisa inakuwa na nini? Organization. Organization iko na vitu ndani. Na mojawapo imetajwa principles of truth ambazo Mungu alipatia watu wake. Na ndio naona katika statement nyingine tukitaka kuelewa hizo principles of truth, kuna statement inasema we cannot now step into another Hiyo inamaanisha nini?
organization.
Tusome hiyo basi, tuunganishe na Selected Messages ndio tujue organization maana yake nini. Tayari? Organization meaning ya kwanza. Tuko pamoja? Mwenye kengora ni bado dakika ngapi? Naona unaniangalia. 23 minutes left. Haya. Amen.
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 Maji huyu siangenimwagia au sawa. Now tunasoma. Acha nikupatie.
Ndio hii. Sikiliza statement. Na statement inaposomwa unasikiza content vizuri, unaona organization maana yake nini, kando na hii mpangilio, maana mpangilio iko. Tunasoma katika, aha, ndio hii. Aha, ipatie ni muda tu. Iko katika, this is one of the quotations imenisaidia kujua test. Wacha nisome katika, nisome wapi? Selected Messages Volume 2, 2SM 390 paragraph 1.
TSM.
2SM 390 paragraph 1. Hiyo imeandikwa 1890, December 1890. The Lord has declared. Ati Mungu amesema. The Lord has that the history of the past shall be rehearsed.
Declare.
Na hii tutakuja kuangalia pengine Sabato. The history of the shall be, historia ya itarudiwa as we enter upon the closing work. What is the closing work?
Wakati wa mwisho.
Hiyo kazi ya mwisho ni gani? Nikumbusheni, maana nimesema sema hapa sana. Kazi ya mwisho ni gani?
Loud
Usikate njiani. Kazi ya mwisho ni gani duniani? Umesema nusu. Malizia.
Kutangaza
Yeye amesema the loud cry. Malizia hiyo statement.
The loud cry of that angel.
Good. The loud cry of the.
That angel.
Aya, sasa tusome tukiwa na hiyo mawazo eh? The Lord has declared. Mungu amesema that the history of the past, sio huko kwa kina Musa, historia yetu hii 1840 to 18, unaona hii hiyo historia, that the history of the past shall be rehearsed as we enter upon the closing work, which is the, ambayo ni nini? The loud cry of the third angel. Every truth, ate every truth that he has given us for these last days is to be proclaimed. Kila ukweli ambao Mungu ametupatia
Kwa siku za mwisho.
ambazo ni za siku za mwisho lazima zitangazwe
Itangazwe.
to the world. Every pillar that he has established is to be strengthened.
Amen.
Ame establish pillar zetu hapa eh?
Yeah.
Lazima tuipatie nguvu.
Nguvu.
Kwa nini? Sikia. We cannot now step off the foundation that God has established. We cannot now enter into any new organization. Organization maana yake nini? Ambayo ni mpya. Imekataa kweli ambazo Mungu aliweka msingi.
Yeah.
Ukisikia Spirit of Prophecy inasema new organization, ujue ni mpangilio ambao hauna ujumbe, ambao ni foundation. The foundational truths, the pillars of our faith. Dada White anaziita the foundational truths, the organization ambayo Mungu aliweka. Na aliweka 1846. Akasema watu wote tujenge hapa. Hata tukitembea tujenge hapa. The true organization ya Mungu itakuwa inajenga hapa. Shetani akaleta nini? Inamaanisha nini imefanyika?
Panga upya.
Imepangiliwa upya, zikaondolewa zingine, si ndio? So tunaweza kuwa hapa makandi, lakini sisi tuko na the true organization. Unajua hivyo? Ninarudia. Tunaweza kuwa hapa makandi sisi watu 200, sisi ndio tuko na true organization. Sisi.
Ni kweli.
Tumekubali. As long as tuna remain in the truth of 1840 to 1844, the pillars of our faith. Kwa nini tunasema 1840 to 1844? Niruhusu niseme jambo alafu ndio tukuje hapo. Unajua ni kwa nini?
Mimi huwa nasema hii alafu nasikia mtu mwingine ananiangalia, lakini kabla hujaniangalia sana. Did you know? Hii msingi Mungu aliweka 1840 to 1844. Hakuna mtu atashiriki loud cry kama hana. Hakuna mtu hata mmoja. Hakuna. Reason ya kwanza ndiyo hii. Enda First Kings chapter 18. Muriithi fungua mtumishi. Na hiyo ndio kitu moja tunafaa kuhamasisha watu, let us unify. We unify upon the platform of truth. Exactly. Haya, reason ndiyo hii. First Kings chapter 18. Ukisoma First Kings chapter 18, ukisoma from verse 30 to 37, tunaona Elijah akirekebisha madhabahu ya Bwana, anamwaga maji, anapanga ile mawe 12, alafu nini inatoka mbinguni? Moto. Hiyo ni Pentecost, mvua ya kwanza demonstrated there, the early rain. Sasa angalia verse 40. Na ukifika 44 uache. Soma. Angalia latter rain hapo. Angalia.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali,
Nani? Anajiandaa. Kamata manabii wa Baali.
asiondoke hata mmoja.
Tunawaangamiza. Ndio naona kanisa ya Makandi na makanisa mengine moja. Conference zote ambazo zinataka kushiriki mvua ya masika. Point number 1, tufanye nini?
Tukamate.
Nakamata manabii wa Baal,
Asiondoke hata mmoja.
tunawaangamiza. Inaitwa getting rid of Baal worship. Naondoa. Hiyo ni ya kwanza. Soma usikie.
Wakamateni hao manabii wa Baali, asiondoke hata mmoja. Wakawakamata na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko, akawaua huko.
Akawapatia chapati huko na vyakula. Ati? Akawaua, hakuenda kuwatumbuiza huko na mikate. Hiyo ni step ya kwanza, getting rid of Baal worship na hizo system. Tusiungane popote. Haya, endelea tu. Ukifika 44 usimame.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Kuna uhusiano wa karibu kati ya kula na kunywa na mvua ya masika. Hiyo ni point ya tu. Teremuka.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Alikuwa anaomba maana diet yake ni mzuri na ametoa Baal worship. Sasa anaenda kuomba. Usiombe kama diet yako ni mbaya. Unaombea mvua ya masika na unakula nini? Maini na ugali. Haya, maliza hilo andiko.
Akamwambia mtumishi wake,
Na ukifika 44 uache. Akamwambia mtumishi wake,
kwea sasa utazame upande wa bahari.
Ndio.
Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu.
Ehe. Soma.
Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu.
Nini?
Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Ehe. Umefika 44? Umesoma First Kings, ndio?
Yes.
Chapter
18.
Angalia ubao. Chapter From verse to 1840 to 1844.
18. 40 44.
Hiyo ndio nilikuwa nataka ujue. Hii ndio nilikuwa nataka ujue inakuja hapa. Hiyo historia ya 1840 to 1840 ndio inaleta mvua ya masika hapa. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka ujue, na sikuwa nadhania ulikuwa unafikiria nitaenda hapo. Unashika? The Lord has declared that the history of the shall be rehearsed as we enter upon the closing. Every pillar, every truth that God has given us must be strengthened. Pillar. Hatuwahi kutoka kwa yoyote. The sanctuary, the faith of Jesus, righteousness by faith, health message, nini ingine?
Three angels.
The three angels messages, Christ ministry in the heavenly sanctuary. Unaona hizo vitu zote? Wakati tunaendelea tunaambiwa unify, unify, but wale wanakataa ujumbe huo. Tuendelee kuunify. But God will take charge. Mungu atafungua avenues za kufanya unification. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya ujumbe huu wa mwisho duniani.
Amen.
Mungu ataleta avenues. Na avenue ya kwanza, unajua Marekani ndio ilikuwa nchi ya kwanza ya reformers. Adventism ikakuwa established kule. Kwa hivyo kama kuna chochote Mungu atafanya, lazima ianziage nchi ya Marekani. Unaona Marekani imeendelea sana, si kama Kenya. Sisi tumelia sana miaka nyingi. Lakini hivi karibuni tunaona Mungu anafungua fungua njia. At least bado tunaweza pata watu ambao tunaamini ujumbe wetu na tuhubiri. Unaona, without necessarily sema kanisa imekuwa Babylon. Without necessarily kusema tokeni tuende kwa msitu tuombeeni peke yetu. Without necessarily kusema nini ingine watu wanasema hiyo kanisa iko na uasi kulingana na, tukuje kwa hiyo statement. Testimonies volume 4 page 200 and Testimonies volume 4. Maana Davidian wanasema the church is Babylon, wanasema ukimwambia toa statement, unajua. Haya, IMS movement pia wanasema the church is Babylon, eh? Lakini ukiwaangalia vizuri unashangaa. Siku nyingine tulikuwa kwa Bible study, jamaa mwingine amekonda sana. Huyu jamaa ni nini? Kumbe ni health reformer, but yeye ni extremist sana, eh? Yaani amekonda mpaka kashingo kameingia kwa kola. Najua mimi ni mtu ya afya. Mtu ya afya. Yaani amefundisha afya mpaka sijui anapika na nini. Chakula hata haina chumvi. Eh? Tunaambiwa in the spirit of prophecy, guard against extremism. Kwa sababu gani? Let me say these things, eh? Spirit of prophecy inatusaidia sana. Mimi nasema nimebarikiwa sana na spirit of prophecy. Lakini dunia hii haielewi spirit of prophecy, ama wanaelewa? Kuna mahali wanaelewa?
Hapana.
Hii spirit of prophecy Mungu atatuhukumu sisi wa Adventista kwa sababu ya kukosesha dunia. Mfano, time and place should always be considered, eh? Alafu Biblia, spirit of prophecy na Biblia inasema we should be as wise as
Serpent.
Mfano, ninaweza kuchukua statement katika spirit of prophecy. Dada White anasema ziko mingi tu. The early reformers did not take their children to the schools, si ndio? Because they considered that taking their children to those schools they would have received the mark of the beast. Ziko hizo statements ni nyingi mzee, ni nyingi tu. Natoa tu mfano. Kuna zingine ni nyingi zinasema Martin Luther alisema any institution that will not labor to teach our children the Bible must become corrupt. Si ndio? Zimejaa.
Yes.
Na katika spirit of prophecy vile vile dada White anasema in these institutions, hizi universities, tuko na watu wa Mungu. We have our children. We must not send our children there unless we are sure that they will stand for God. Kwani amesema usiwatume? Si anasema tu, kwani watahubiriwa aje wale wako universities? Si lazima wahubiriwe?
Yes.
Sijui kama unanipata. Kwa hivyo spirit of prophecy we must balance ndio tusikue extremist. Hata Mungu tukosesha watu wengi wasiamini imani. Ndio unaona sasa mfano ukikuja tuseme kwa kijiji kama hiki ama kule kwetu kule Alego Usonga kule Siaya, niingie hapo niweke microphone. Unajua haitufai kupeleka watoto shule. Unajua hizi shule ni za uongo, ni kwanza utashikwa na serikali, utashtakiwa. The same spirit of prophecy inasema we should guard our statements lest we be seen as antagonists. Wale wana attack serikali na vitu vyake. Mwahi kusoma hiyo? Nani mwahi kusoma hiyo? Ziko. Dada White anasema hata kama tuko na ukweli, tusitoe statements ambazo zitafanya serikali ituingilie na tuonekane na dunia kama watu ambao wanaingilia serikali. We should guard our sentiments, maana zitatumika kotini kutushtaki wakati wa Sunday law.
Sunday law.
Watatuambia, si nyinyi ndio mlikuwa mnaambia watoto wenu wasiende shule, si mlikuwa mnakataa? Unajua tena unatandikwa vizuri hapo. So while we may have the spirit of prophecy, we should read it contextually na pia tuweze kuangalia society ambayo tuko. Yesu anasema I have sent you as, nimewatumeni kama kondoo katikati ya iweni wa
Mbwa mwitu.
Sala kama nyoka, njiwa.
Na wapole kama Hey, saa hii ukisimama hapa kwa hii society useme toeni watoto shule, msiende, kwani hao watu watakuangalia aje? Unataka kuniambia utahubiri ujumbe wa malaika watatu hapa, nani ataamini?
Hakuna,
Nani ataamini?
kuna
Si chifu ataitwa, si mtafukuzwa? Si tumeweka uadui? Ndio unaona spirit of prophecy iliwekwa kuwa kinga yetu, na sisi pia tuwe watu wenye hekima tunapoisoma. Because the main intention ya Mungu ni kusaidia watu wake waelewe ujumbe wa mwisho na tuhubirie dunia. Najua kuna statements mingi, najua mimi kama kuna mambo ya true education ni mimi nimesoma sana katika spirit of prophecy. Nilikuwa naambia rafiki yangu mmoja hapa, nimesoma. Hakuna statement hata moja inazungumzia true education na medical missionary sijui hata saa hii nitakutolea zote. Niko nazo hata saa hii. Kuna moja hata nikikutolea saa hii utashtuka, lakini tunafaa kuiangalia vizuri, tusije tukaleta nini uhasama na jamii. Umenielewa? But of course everybody has a freedom of choice. Si kila mtu ako na freedom. But let us remain within time and place must be considered.
place.
Tulikuwa wapi? Testimonies volume 4. Testimonies volume 4 40. Ilikuwa tu ngapi?
210.
210 paragraph 4.
Haya, tunasoma. Kitu ya kwanza kabla hujasoma Spirit of Prophecy quotation yoyote, unaangalia date. Ni saa ngapi? Mtumishi.
Zimebaki sita.
Kwa sawa? Niambieni.
Zimebaki sita.
Zimebaki 6 minutes. Acha tusome hii. Testimonies volume.
210.4.
Na mbona hii yako mzee haitoi hivi? Inakuwaje? Nimeiona. Kitu ya kwanza unakimbia at the top of the page, juu kabisa. Unatafuta date. Sawa? Testimonies volume 4. Yangu hujaandika kule juu.
Sasa
Yes?
inafaa uangalie mwanzo wa Testimony volume 4 kwa sababu hiyo ni volume 4, sio selected message.
Oh, hizi selected messages.
Uone volume 4 iliandikwa lini.
Ndio nilikuwa najaribu kwa utangulizi.
Utangulizi. Hii itakuwa kwa utangulizi.
Ndio hii yangu.
Sio volume 4 hapo mwanzo. Sio kwa hiyo page 210.
Oh, iko nyuma.
Itakuwa kwa pages 1, 2, 3. The first pages za volume 4.
January 1875.
Yes. Yeah.
Iko nyuma eh? 1875, January 1875. Hii ni eh? Hii ni chapter 5. Hebu tuone.
4 nyuma.
Rudi nyuma. Imeandikwa wapi?
1875. 1881. The time and from chapter 1875 to 1881.
1875 to 1881.
81.
Hapo ndio inalai eh? Sasa tusome. Aha. Nimeongea sana mpaka nimechoka sasa. Inaanza. Na unajua kuna Ellen White Estate, kuna majina walikuwa na bana kama hii iko na dash eh? Lakini tunajua walikuwa na dress Battle Creek. Tuko pamoja? Anasema the great heart of the work is at, imewekwa dash. Yangu iko na dash. Unless iko kwenye manuscript releases. Kwa sababu sipendangi kusoma testimonies, napenda kuisoma kwenye manuscript mahali iko. Wacha tuitafute kwenye manuscript itatusaidia. Dakika zangu ni kama 4.
Naweza nikaongeza ukitafuta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maranatha.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa fundisho njema na pia jinsi ambavyo tunaendelea tunasoma mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona niongeze hivi. Kwanza kabisa kama ambavyo mtumishi amesema ni kwamba hakuna mahali ambapo utapata kumeandikwa Seventh Day Adventist is Babylon. Huo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha pili, katika kipindi cha 1840 mpaka 1844
Hicho kipindi ndicho Mungu anataka kuingisha kanisa lake. Hayo hizo pila zote zirudiwe na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ni nini? Reorganization iliendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nipeane mfano wa reorganization kisha mtumishi ataconfirm, alafu tuone kama tunaweza kuwa kwa hii reorganization na tujarudi kwa ile mpya. Kitu cha kwanza, hakufai kuwa na kitu kama hiyo philosopher, theology. Unakuwa mko na pastor ambaye ameenda akasoma theology. Pastor anafaa chaguliwa kwa kanisa. Kitu cha pili, tukisoma gospel order vizuri utapata hakufai kuwa na first elder, second elder, hapana. Elder ni elder. Hakufai kuwa na head deacon, head deaconess. Deacon ni deacon. Kwa Biblia na roho unabii, iwapo kuna nini tutaongeza. Kitu kingine utakuja kugundua ni kwamba katika kanisa la Mungu hakufai kuwa na deaconess. Na mtumishi anaweza akasimama tuonyeshe. Imetajwa mara moja tu kwa roho ya unabii, anasema Phoebe deaconess. Inapeanwa kwa kitabu cha Daughters of God 249. Hiyo pekee. Kwa hivyo sasa kama deaconess hako inabidi turudi mahali ambapo tulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Maranatha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa iwapo basi hatuna hizo misingi ambazo zilikuwepo wakati wa mitume na wakati wa Dada White na pia katika Israeli, inabidi tufikirie sana na turudi mahali pale ambapo tulitoka. Mambo ni mengi, lakini nadhani anaweza kauzea machache, tutakuwa tukizidi kujifunza. Mungu awabariki.
Amen.
Niko na dakika sijui ni 3. Wacha niruhusu huyu amevaa green. Kuna kitu alikuwa anataka kusema, nisimfungie. Wewe. Kuna kitu ulikuwa unataka kusema. Tuko na dakika kama 3.
Mimi nilikuwa naulizia swali kutokana na hiyo merikebu ulikuwa unatufundisha.
Oh.
Ukatufundisha ya kwamba kulingana na maandiko ukatuambia wakati ambapo Yesu alikuwa anaomba na mtume Paulo akasema ni lazima utakuwa safe wakati ambapo utakuwa katika merikebu.
Paza sauti kidogo.
Sasa ndio naulizia, merikebu ni kanisa ama ni organization?
Sawa.
Na kama ni kanisa, na kama ni organization, ni hiyo ya 1840 to 1844 ama ni ile ambayo imeharibiwa?
Obvious merikebu ni kanisa ambalo liko na watu. Petro, ni wapi Yesu alianza kuorganize watu? Ukisoma Acts of the Apostles chapter ya hii chapter, they ordained 12. Siko hapo. So tukubalianeni, wakati merikebu inaanza kusafari, isiko na mitume ndani. Were they already ordained?
Yes, they were ordained.
Luke chapter 6 ndiye anawaita alafu anawatawaza. Ni Luka 6:12. Anawatawaza. He ordains the 12. Hiyo topic iko kwa Desire of Ages pia. He ordained the 12. The call by the sea. Si ndio? Naona tumechoka. Mimi sitaki kuendelea sana.
Hujaweka vizuri.
Tuko sawa?
Weka vizuri.
Si unaona wale mitume 12 tayari walikuwa ordained. Yesu akawachagua kwa kazi. Akaita huyu, akaita huyu. Hili ni Matthew 23 ni tukio linafanyika kule mbele. Tayari wako ndani ya merikebu. Kanisa liko ndani ya merikebu na tayari Yesu alikuwa amewaorganize kama kanisa. They have already been organized. Kutoka 1846 organization inafanyika, merikebu inaanza kutembea duniani. Na ndani ya merikebu kuna watu tofauti, kuna wakina Petro, Judas alikuwa pale na anabeba pesa mpaka anakula. Tena Biblia inasema alikuwa mwizi akiwa ndani ya merikebu.
Merikebu.
So hii organization ni ile ilianzishwa hapa. Inatembea, inatembea polepole. Kwa pamoja. Kwa hivyo hata kama reorganization inafanyika, Judas anafanya, Petro na wengine, unaona bado wako tu pale ndani, wanaimarisha watu. Unaona? Sasa kitu kinafanyika wakiwa ndani. Maana reorganization inafanyika wakiwa ndani. Lazima Yesu mwenyewe akuje awatie nguvu ili wawe na imani, wasimame wakiwa ndani ya merikebu. Kitu point nataka tuelewe ni ya kwamba hakuna mtu alitoka kando akiambia wengine kujeni huku, sisi ndio tuko na Ukweli, ama sisi, hakuna mtu alifanya hivyo, maana wakishuka si ni maji, wataangamia.
ukweli.
Kuna kitu nataka kuongeza hapo mtumishi, ya kwamba
Ngoja, kwanza nataka nieleweke. Unajua, I'm not trying to force something, eh? Munielewe. Sijaribu, I'm just trying to put things into perspectives, eh? Ieleweke vile iko. Maana kama hawa wangeshuka, hawangeokolewa, maana wangezama kwa maji. Mnanipata?
Sasa hata kama reorganization imefanyika, watu wa Mungu walio ndani ya merikebu, wale waaminifu, lazima turudi katika misingi yetu sisi. Tujaribu kujifundisha sisi wenyewe, tujiandae kwa uwezo wa Mungu. Yes, David.
Inanileta, Bwana asifiwe.
Amen.
Inatuleta mwalimu, inatuleta katika hii quotation umetusomea hapa. Book 1 page 204. Hebu nifungulie hapo kidogo niseme. Inatuleta pale wakati Ellen White alionyeshwa kanisa kutakuwa na mpangilio mpya utaletwa, shetani mwenyewe akijaribu kulipanga. Yeye mwenyewe alimalizia akasema tufanye nini? Hakusema tutoke, alisemaje? Wacha tumalize vile alimaliza. Hebu tusome hiyo page 24. Ulisoma paragraph 3, soma 3 na 4, maliza tu hapo. Alisema tunakemea dhambi tukiwa ndani, si kwamba ati mtoke. Alisema wakati mambo itabadilika, masomo itakuja, hata wachungaji masomo itakuja kama vile wanasoma, theolojia mpya zitaletwa, vitabu mpya vitakuja, misalaba itakuja mengine. Hakusema mtoke, hakusema tutatoka, alisema tufanye nini? Yeye mwenyewe akijihusisha. Tusomee tusikie leo unabii.
Ya tufai kutoka kwa Sabato kwa SDA. Inasema
Soma.
the enemy of the souls has sought to bring the, hiyo ni 204 paragraph 2.
Twende.
The enemy of the souls has sought to bring in superposition and great reformation was to take place among Seventh-day Adventists, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engaging in a process of reorganization.
Kwa hivyo ile inafanywa reorganization hii ya mwalimu ametuandikia pale, ile inafanywa reorganization ni kanisa la Mungu la Seventh Day Adventist, sio lingine linazungumziwa, ni Seventh Day Adventist.
Adventist. Ndio.
Kama vile mwalimu alituambia ile book 2 page 384, Mungu alipeana jina la kanisa lake Seventh Day Adventist na akalipatia kila kitu.
Adventist.
Halafu
Ni ukweli. Naendelea. Were this reformation to take place, what would result?
matengenezo hii shetani akiyaleta kwa kanisa ila Mungu, ni matokeo itakuwaje sasa?
The principles of truth that God in His wisdom has given the remnant church would be discarded.
Ujumbe ambao wa misingi ya kweli Mungu amepea kanisa lake la masalio ambao ni Seventh Day Adventist itakataliwa.
Adventist.
Ndio.
Kwa jina na kwa matendo.
Twende.
The principles of truth that God had given, wacha niendelee, the fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error.
Roho ya unabii ambao ndio waliandika kina Ellen White zaidi ya miaka 50, for 50 years, kile kiliandikwa ni vitabu hivi vya roho ya itaambiwa ni mbaya.
Roho ya unabii.
Kwa hivyo kuna watu wengine hata sasa hawataki roho ya unabii, wako ndani. Kuna wengine wanakubali, wengine hawataki, wanasema hii wachana hiyo vitu kama tulipatiwa hata na mwalimu mfano jana. Twende.
Books of new order would be written
Kuna vitabu vya mfumo mpya, mpangilio mpya ambao tumeingizwa ndani, zitaandikwa. Ndio hii tulianza kuona kuna vitu vingine kama ile tuliambiwa lesson zinakuja zinaanza quotation kutoka kwa padri, mareverend, ndio wanaanza kuchangia kwa leso, na ndio maana utakuta kama makani vitu kama hiyo si hatusomi.
kwa lessons.
Ndio tunaendelea, tutauliza vile itafanyika. Twende.
Inaendelea, a system of intellectual philosophy would be introduced.
Italetwa mpangilio wa sasa. Hiyo ndio mambo ya theolojia, ati ili utambulikane ni mchungaji ama lazima upewe cheo fulani, lazima uwe na nini?
Na theology.
Na theolojia. Yaani badala ya uangalie kulingana na mwito, ni vile umesomea makaratasi yako, elimu yako, haijalishi umesomea wapi. Sasa unaajiriwa kulingana na masomo, sio mwito. Twende.
The founders, na kuhusu hiyo mwito,
Nisomee tu.
the founders of this system would go into cities and do a wonderful work.
Wataenda mijini na miji ndio itaathirika sana, miji ndio itaathirika sana. Alafu
The Sabbath, of course, would be lightly regarded, as also the God who created it.
Sabato itapuuziwa, ndio hiyo watu wengine wanaambiwa Sabato fanya hivi, fanya hivi.
Nothing would be allowed to stand in the way of the new movement.
Ndio, na hakuna kitu itazuia mpango mpya.
The leaders would teach that virtue is better than vice,
Viongozi watafundisha ili utende mema kuliko mabaya,
but God being removed,
lakini kwa vile wameondoa Mungu
they would place their dependence on human power
watatumia nguvu ya kimwili.
ya kimwili,
Unaona, nguvu ya mwili, alafu
which without God is godless.
ambao bila Mungu ni bure. Sasa sikia vile Ellen White Baada ya kuonyeshwa hivyo alisema tufanye nini? Tuendelee.
Their foundation will be built on sand, and the storm tempest would sweep away the structure.
Anasema msingi wao viongozi, hiyo ni organization imejengwa kwa mchanga na upepo ukijwa dhoruba itaifagia. Kwa hivyo hawataweza kusimama.
Itaifagia.
Ndio hii tunaelekezwa pale wakati wa kupiga kilio na sandelo na kumaliza kazi. Mungu hatatumia hao. Twende.
Paragraph ya tatu.
Yes.
Who has authority to begin such a movement?
Sasa sikia vile nabii anasema, anauliza nani amepewa idhini ya kuanzisha hii mambo, kitu hiki, nani amepewa idhini?
We have our Bibles.
Sasa naomba ushike hiyo, ndio naomba Ellen White ikifika pale asemi ati tutoke, anasema we have our what?
Our Bibles.
Kwa hivyo tuna Biblia. Kwa hivyo hata kule kurudi 1840 1840 tunarudi kwa Biblia, misingi ambayo iliwekwa. Hata kina Ellen White na kina Martin Luther na wengine walisema Bible and Bible alone.
Alone, sola scriptura.
Kwa hivyo tunarudi katika Biblia. Kwa hivyo unakaa ndani, lakini katika Biblia tunapinga hii mambo ya shetani na ujanja wake. Ni Biblia pekee itatusaidia tuelewe mbinu zake. We have our Bibles. Tusimame na Biblia.
We have our experience attested by the miraculous working of the Holy Spirit.
Sikia jambo la pili. Kwa hivyo mtu atasimama na Biblia imeandikwa. Jambo lingine, tuna ile experience, mazoea ile tumekuwa nayo. Sasa ndio hii tumeambiwa misingi ambayo iliwekwa wakati kanisa ilianzishwa na watu wachache 50, ikaenda ikiongezeka, organization Mungu akaweka kuanzia Sabbath School mpaka General Conference, kanisa likawa na mpangilio ili liendelee mbele.
Mbele.
Lazima tuangalie hiyo ndio misingi iliyowekwa, lazima tutetee hiyo mipangilio mzuri, tufanye kazi kwa mpangilio, turudi kwa mpangilio Mungu aliyoweka. Jambo jingine tutaona vile hata katika kuweka pillars aliweka hata mambo ya utoaji wa zaka na sadaka ili kazi iende mbele.
Na sadaka.
Lazima turudi pale. Anasema tuna Biblia na tuna ile experience ile iliwekwa na Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu, wakiweka hii misingi, kutoa zaka na sadaka, kanisa kuorganiziwa, kupangiliwa, vile kazi imekuwa ikienda na kazi na kusudi la Mungu kuanzisha kanisa, lazima tuendeleze hii hiyo. Alafu anamaliza akisema
We have a truth that admits no compromise.
tuna ukweli ambao hatuwezi kushawishiwa, lazima tusimame na ule ukweli ulidhihirishwa Roho Mtakatifu.
Ukweli.
Hii misingi ya kanisa, hata jina Seventh Day Adventist, hata mbana yetu ya malaika watatu ni Mungu alikuwa anapeana kwa njia ya Roho Mtakatifu, vile tumeambiwa experience ya Roho Mtakatifu. Hata organization walikuwa nakataa sana mambo ya organization. Wengine wanasema tukianza organization sisi tutakuwa Babeli. We, Roho wa Mungu akafunulia kuambia lazima muwe organized.
Organize. Amina.
Lazima tufuate mpangilio Mungu aliweka na akaweka mpangilio. Mambo ya utoaji iko pale, systematic benevolence anaizungumzia pale, utoaji ili kazi ya Mungu iende mbele.
Iende mbele.
Kwa hivyo hatuwezi, alafu anasema shall we?
Shall we not repudiate everything that is not in harmony with this truth?
Sasa akimalizia akasema kazi yetu, shall we not repudiate? What is to repudiate?
Kemea.
Acha tuangalie kwa dictionary.
What is to repudiate?
Kemea.
Hiyo ndio kazi yetu, ni to repudiate.
Tuirudie.
Shika vizuri, si utoke. Yesu tu, ukiona hii mambo pia shetani analeta, ni to repudiate. What is to repudiate?
Kuirudia.
Soma kwa dictionary.
Repudiate kwa dictionary inasema to reject the truth or the truth
Yes. To reject ni kukataa.
or validity of something.
Unaona, ama kukataa kitu.
Ama to deny.
Ama ndio hiyo, hata rudi pale tulikuwa. Kwa hiyo ni kukataa, to deny. Kwa hiyo kazi yetu ni tukatae. Unaletewa mwanamke kuwa mchungaji, tunakataa. Tunasema Biblia roho ya unabii imekataa. Haleluya.
Amina.
Yaani kazi yetu ni tukatae. Tukiwa ndani unakataa. Si hatunajitenga sasa timekuja mimi natoka, hapana. Our work is to repudiate, to deny.
Kwa organization ama kwa kanisa?
Onekana maliza, maliza. We repudiate. Sisi we repudiate. Mimi Seventh Day Adventist wakati ndio organization inakuja, akiwa ndani ya White anasema what ni to repudiate. Alafu anamaliza akisemaje?
Inasema hivi,
I hesitated.
I hesitated and delayed about the setting out that which Spirit of the Lord impelled me to write.
Sasa sikia vile anamaliza hiyo, anasema nilitisha sita sita. Maana Mungu alipoonyesha Ellen White vile kanisa itapitia, ndio hii ship, ndio hii meli, vile kanisa itapitia, anasema hivi nilisita sita. Sasa naomba ushike vizuri, yeye mwenyewe aliogopa kuandikia kanisa hiyo mambo. Hati hii mambo itatokea kwa kanisa, ati litakuwa na mpango mpya hii, shetani atalipanga hivi. Yeye mwenyewe asema I hesitated Alisita kuandika hiyo mambo, alishindwa. Viongozi wataonaje? Kanisa litaonaje? Mimi nabii wa Mungu nasema ati kanisa litafanya hivi, alafu akasema I hesitated. Rudia tena, I hesitated.
I hesitated and delayed about the sending out of that which the Spirit of the Lord impelled me to write.
Alisitasita kutuma huo ujumbe ambao Roho alikuwa Mungu alimuonyesha aandike, akashindwa kutuma aandike vile kanisa litapitia hiyo unabii sasa. Alafu
I did not want to be compelled to present misleading influence to the sophists.
Sophistries. Yaani akasema sikutaka nionekane kama naleta mambo mbaya hii ya kukosesha, hii mambo mbaya itakupa kanisa, sasa nitaonekanaje wewe? Alafu sikia vile alimaliza akasema,
But in providence of God,
but in the providence of God, kwa uwezo wa Mungu.
the errors that have been coming in must be met.
Hiyo ndiyo anamalizia, anasema in the providence of God, kwa uwezo wa Mungu, the errors that have been coming in, mauongo ambayo yamekuwa yakiingia kanisani, must be met. Lazima tukumbane na tunakumbana nayo.
Nayo.
Ndio maana unakanda nikumbane, must be have been coming in the church must be met. Mauongo hiyo yote lazima tukupambane nayo. Bwana asifiwe.
Amina.
Sio kuogopa, sio kutetemeka, sio kuondoka, sio kusema imekuwa baba nini, ni ukae ndani uwe ngano. Must be met. Tukiwa tunasimamia na Biblia na experience hiyo tumekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio nitaka kuongeza mwalimu, ubariki.
Nafikiri muda umeisha. Nafikiri tu 1 2 3 4. Nafikiri maana siwezi kuendelea sana, mniruhusu kwa sababu ya sermon.
Sawa, saa 8 tuko.
Sijui itakuwa saa 8 ama jioni, maana vile Mungu atakavyoongoza.
Sawa.
But tumeelewa eh? Mniruhusu, muda hauwezi kuturuhusu tuendelee zaidi.
Tutaendelea.
Tutakuja kuendelea hapo. Selected Messages book 1 imesema hiyo tu 204. Imemaliza ikisema the structure will be
Swept away.
Scepter.
by the storm, eh?